Breaking me down, baby, you breaking me down, my baby, you breaking me down forever.
Twende, oh baby you breaking me down, yani unanisikia hata ukitaka kuja
Aya.
Mimi nitasimamia.
Aya.
Pretty breaking me down, yani twende, sio kama dada vani mweka kucha bandia, hatuna nikoshaga kisa
Unanipatia. Sasambua mama.
Sasambu, eh.
wote, hatuna nikosha na nataka kibua
Mama, we chachandu, chachandu, aya.
Sosili unanikoshaga ukisasambua mama,
We sasambu, eh, sasambu, eh.
hatuna nikosha na unataka kibua mama.
We sasambu, sasambu, eh.
Twende wote, my baby lo lo ilo wowo kigoda, my baby njo
Umeniroga. Inafunika
Hey.
mageto kumenoga kimwacha kondoni
Hey.
Kupotamu kunoga.
Ae. Tunaimba wote dole migo
If my baby,
you wanna go,
Hey.
my heart, you breaking me down.
sema dole migo
If my baby, you love me forever.
you wanna go, twende wote, twende Dula.
My heart, you breaking me down, my baby, you breaking me down. Sweet, you breaking me down, my baby, you down forever.
Aya.
Nasema breaking me down, baby, you breaking me down, my baby, you breaking me down forever.
Hey. Hey. Hey.
Akisema dole mi fa sol la ti do la ti fa mi lo,
Don't let me fa la ti doga.
oh my baby dole mi sol la ti fa mi lo, mi unipe utamu my baby usi
Kunoga. Toa akili ukinipa tabu, kisa mina moyo
Aya. Hey.
ninaumia, usinitese kupenda
We.
Warabu,
eti kisa mimi na kibamia.
Ah ah.
Chote moyo kudinga dinga dinga dinga, ukaniacha
tikisa sina selela.
Si unajua hapa kwa Mola
wala sikuachi,
si unajua mabebi unaninogea, dole mi fa sol la ti doga, oh my baby mi unipe
kidoga, utamu kunoga.
Noga.
Twende wote zola hadi zima zima, tuache mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Kidoga kidoga, unipe utamu.
Haya, nanipenda so nipenda, piga makofi, piga. Nanipenda so nipenda, piga makofi. Sema habari ya mjini uno,
Habari ya mjini wowo.
habari ya mjini uno, sema habari ya mjini uno.
Habari ya mjini wowo.
Haya, twende jamani, Dula, nimemwona Dula, jamani Dula, wememwona Dula.
Aya. Aya. Aya.
Uona nikasema Dula hawezi kucheza kidogo.
Nani?
Na nikasema Dula hawezi kucheza kidogo.
Nani?
We Dula waoneshe. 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 Acha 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 acha.
Oh yeah, naomba shangwe na makofi mengi sana kwa Kinata MC. Wow, wow, wow. Karibu sana, karibu sana Kinata MC. Wao bana, jamaa wamekusubiri kwa muda mrefu sana na wakasema bana, Kinata tunamsikia ni kijana ambaye ametoka huko kusini huko Mtwara huko, na tulimuona kwenye mitandao ya kijamii na ghafla tu wimbo wake umekuwa wimbo mkubwa sana na umekuwa wimbo pendwa mtaani.
Shukrani. Yo.
Hii kwako inakupa picha gani? Nini unawaza ama unataka kusema nini? Sababu si swala la dogo, ni watu ambao wanagombania hiyo nafasi kwa miaka, kwa muda mrefu, kwa gharama kubwa, lakini kwako inaonekana kama imekuwa rahisi hivi. Unaweza kutuambia nini kwenye hilo?
Hatari. Kwanza anamshukuru Allah, anachukua I'm taking this opportunity, you know. I'm a black man but ni mzungu.
Yeah.
Nachukua nafasi kumshukuru Mungu, ujue kila kitu Mungu anapanga.
Yeah.
Kwa upande wangu hili sio jambo dogo. Bonge Amazing Station, kwa sababu ni vitu vya kawaida kwa binadamu lakini vikubwa. Hakuna shortcut katika maisha, tuamini.
Kweli.
Yaani hakuna shortcut, usije ukasema Kinata kapata shortcut kafika pale alipofika. Kinata MC nimepitia changamoto nyingi. Nyingi sana mpaka kufika hapa, lakini Allah alipanga kwamba ikifika 2021 Kinata MC utakuwa hapa. Kwa easy kwa sisi tunasema kudra za Mungu, yani ni zile negative opportunity but hapa Mungu anapanga. Don't let me go. If my baby lamo forever for wanna go my heart break me down. Hatari.
Kinata, nataka nijue ni hisia gani ama ni nini zilikufanya ukaimba singeli kwa Kiingereza? Kwa sababu sisi tumezoea singeli ni maalum kwa ajili ya Uswahilini, sisi Waswahili tunazipenda sana. Kwa nini uliweka Kiingereza kwenye singeli?
Hii ni narudi kwenye vipengele vya tunu, unajua ni idea fulani. Niliangalia wasanii wakubwa, wasanii wenzangu ambao wametangulia, hakuna ambaye amewahi kufanya hiki kitu.
Yeah.
Kwa akili zangu fupi kama nilivyo, nikawaza, why nikifanya kitu kama hiki kitakuwaje? Kwa hiyo ni fikra ambazo Mungu alinipa, na ndo katika Mungu sasa anamtafutia binadamu ama mwenzie, yani anamtafutia mja wake tundu Ndo akanipa hiyo fikra ya kuandika kitu hiki cha Kiingereza. Kwa hiyo ni idea fulani ambayo imekuja automatically, lakini imechukua muda sana mpaka kukamilika. Unajua Kiingereza na ukiangalia tuna mahusiano kweli. Hebu niangalie vizuri Dula.
You look like umo mule mule tu, sio mbaya.
Hatari. Nafana nacho.
Nafanana nacho.
Okay.
Sasa nini kilitokea ukaenda pale Konde Gang Music Worldwide na ukafanya kazi na Ibra? Ni wao walikupigia simu ama nini kilitokea? Hebu waambie hawa rafiki zetu hapa Kigamboni wakuelewe.
Okay. MC Asha.
Ndio.
Bwana, ujue kama tunavyosema wakati ukifika upingwi. Mimi wewe nilivyopata ile, kwa sababu mimi nimepata taarifa niko Lindi.
Okay.
Ilivyoanza kusamba ile clip Don't Let Me Go ile niko Lindi.
Ya mtandaoni, yes.
Yeah. Kwa nilipokea simu kutoka baadhi ya watu wako Dar es Salaam, wana ukubwa kidogo katika maisha. Wakaniambia bwana, ndugu yetu, kutokana na hii talent yako wewe bwana unabidi uje mjini, uje kupambania na wewe riziki yako. Kila mtu ana riziki yake. Kweli nilipofika Lindi
Kalagaribasi pale,
hatari, nilikuja na ule siku hizi hawaiti shangazi kaja, unaitwa anko kaja au kinatakaje?
Si ndio?
Yeah. Brother.
So ukapigiwa simu, njoo Dar es Salaam tufanye kazi.
Yeah.
Ulishawahi kuja kabla ya hapo Dar es Salaam?
Bwana, da sikujui.
Ni mara yako ya kwanza.
The first time nafika da, mji mkubwa.
Kwa hiyo sasa umeliona daraja, lakini tumepita darajani pale.
Sio poa, ndo mara ya kwanza nasikia tu daraja la Kigamboni linatisha. Leo ndo naangalia na yes.
Yeah. Umeona, lakini ulichokuwa unaambiwa umekiona.
Kweli. Nimekiona daraja kubwa, daraja linatisha.
Bila shaka umeuona na uwanja wa Uhuru pale Benjamin Mkapa umeiona.
Sio poa.
Noma sana, tuko vizuri mno.
Nimesafisha macho bro.
Sasa unarudi lini Mtwara? Mtwara lini? Au upo sana?
Halo, kama sepa sepeni, mimi kurudi nyumbani.
Yeah. Haya bwana, Kinata MC tuko naye hapa kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam na ameshafanya Domile Me Go.
Don't let me go.
Don't Let Me Go, yuko na Ibra, ni wimbo ambao pendwa. Hata nyinyi hapa mmeona namna ambavyo mmecheza nao, mmeufurahia. Sasa kuna mtu anataka kumuuliza swali ama anataka kumwambia chochote kitu, karibu sana, chukua microphone hii hapa. Tutambulishe, unaitwa nani kwanza?
Na mimi naitwa Kibla Balabaduni.
Yeah?
Naitwa Kibla Balabaduni.
Barabaruni.
Naam, naam.
Karibu sana bro.
Naam, nashukuru sana. Nilikuwa nataka nimuulize swali moja kwamba pia nampa hongera kwa nafasi aliyoipata, lakini pia swali la msingi ambalo nilikuwa nataka nimuulize kwamba ikitokea sasa unataka ukafanye show labda zaidi ya mikoa mitano, unaweza ukafanya mambo gani na mimbo gani?
Ndio.
Kwamba una mimbo labda mitatu au minne ambayo inawezekana nini na nini na vitu kama hivyo.
Umemwelewa? Umewaza sana brother, yes.
Nashukuru sana.
Umemwelewa lakini eh?
Oh, yeah, nimemwelewa. Asante bro kwa your question. It's so good, but I want to answer it.
Wacha we.
Yes, kwamba ikoje?
Eh?
Mimi ni mtu wa Lindi. The way Lindi ilikuwa ni msanii before naimba singeli, lakini ilikuwa opportunity ya kutoboa bado. Kwenda magoma zaidi ya 8 na ngoma moja inaitwa Fupi Sio Kilema. Kwamba ukinipandisha jukwani amenifika koni, amenifika koni. Ito anasema mimi mfupi sana, hilo sitakataa, ndo mipango ya Maulana na nyote nang'aa. Ufupi sio kilema, mnosema sema, fupi sio ugonjwa, niseme melogwa. Watu wafupi ndo walogundua ngazi, wakenda ngapa kwenda kuangusha nazi. Kuna hiyo, kuna nyingine inaitwa Nataka Dawa au Gambe, na moja inaitwa Baba, lakini pia na ngoma nyingine inaitwa Mapenzi Pesa. Na cha mimi na mfukoni sina salali. Asema lolo lolo naumia roho yangu. Acha hiyo nakusimulia on stage una fly, ndio tunamaliza Don't Let Me Go. Yeah. Kwa vitu viko vingi sana.
Oya, piga shangwe kwa Kinata MC. Haya, yupi mwingine ana swali huku? Kama kuna yoyote anataka kumuuliza kitu, twende pale nyuma. Wewe uko karibu hapo, ushaongea sana. Ngoja tuwape nafasi watu wengine. Haya, karibu sana, unaitwa nani na tukuoni? Tupe nafasi kidogo tumuone. Mambo vipi?
Poa poa, fresh.
Nani huyu anaitwa?
Naitwa DJ Asaf TZ.
Eh?
DJ Asaf TZ.
DJ Asaf, karibu sana, Kinata MC huyu hapa.
Ya Kinata, mimi na swali moja kwako. Kwanza nikupongeze kwa hatua kubwa uliopiga hiyo unatokuwa katika maisha.
Shukrani.
Swali nilonalo, umefanya kazi pale Konde Gang na Ibra. Je, kuna mpango wote labda wewe kusainiwa pale Konde Gang, kwa sababu tunavyojua Konde Gang hakuna msanii wa Singeli. Labda kuna mpango wote wewe kwenda pale Konde Gang kusainiwa, au una mpango gani na hiyo Konde Gang, kwa sababu tunajua ni gang kubwa Tanzania. Una mpango gani na hiyo bahati uliopata kwenda Konde Gang?
Okay, asante sana kwa swali. Okay, Konde Gang as a family nimefanya na project ya Don't Let Me Go for my baby love me forever if you wanna go my heart to break me down. Lakini kwamba in case of management kuna vitu vingine ambavyo Siwezi kuvijibia, lakini hiyo ni nafasi, ujue sio Konde Gang tu, sehemu yoyote ambayo Kinata kitakuwa kwa assignment ambayo iko na maslahi iko vizuri, Kinata yuko tayari, lakini kutokana na mimi tayari nina uongozi wao ndo wanaweza kulidiscuss hili wajue wanalipokeaje. Ya.
Oh yeah, sawa, tumesikia jibu lake. Haya, ulikuwa na swali brother, nawe karibu muulize swali.
Asante sana, mimi naitwa Rwamgila Mwamba Rwamgila Kevin Leodigard. Nataka nikuulize, kuna siku nilikuwa napita kwenye akaunti yako ya Instagram nikakuta unazungumza kuhusiana na Meja Kunta. Meja Kunta ni nani kwako? Au Meja Kunta amesaidia nini mpaka ukawa Kinata MC? Asante sana.
Okay, Meja Kunta kwanza ni msanii mwenzangu ambaye nimemkuta anaimba kwenye Singeli, lakini na mimi nilikuwa naimba ila wakati ulikuwa bado hujafika. Ila nilimzungumzia one day Meja Kunta kwa sababu katika watu ambao waliposti ile clip yangu ya Don't Let Me Go, ile niko studio fulani pale nafanya vitu fulani, ile pale ndio ilikuwa yeka posti kwa mara ya kwanza, alianza nayo. Unajua aliposti kitu fulani hivi, si unajua. Kwa hiyo katika marembo ambao alinilemba, ukiachilia mbali kina Ben Pol kina nani, nende mtu wa kwanza ambaye kwa watu wa Singeli aliposti ile clip.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi ujue ni nafasi, mtu kama yule Meja ni msanii mkubwa, kuweka pale kitu changu kwenye ukurasa wake sio jambo dogo. Kwa hiyo ikatokea ile, si unajua mazingira fulani hivi amazing.
Yeah. Sure. Amazing kweli kweli.
Yeah.
Kuna mwingine yote anataka kumuuliza swali? Haya, karibu sir.
Finally kaka, nashukuru sana. Yaani umekuwa ni mtu ambaye unatazamwa na watu wengi sana kwa sasa hivi. Tutegemee nini kutoka kwako? Kitu gani?